Lakini ni vizuri tukajua wapi tumetoka mpaka hapa tulipo na tunavyoendelea mbele. Sasa wengi tumesoma kwenye historia, lakini jambo kubwa tujue kwamba kupata uhuru haikuwa ni jambo rahisi. Tumshukuru rais wetu hayati Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa nchi yetu ya Tanzania kwa kazi kubwa na jitihada kubwa alizozifanya mpaka kupata uhuru tarehe hiyo 9 Disemba mwaka 61. Na mambo makubwa ambayo yalifanyika, moja ni juhudi zake binafsi za kuunganisha Watanganyika wakati huo. Lakini jambo jingine kubwa ambalo tujivunie mpaka leo ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ilituunganisha Watanganyika kabla ya uhuru, tukawa na sauti moja na nguvu moja, tukaelekea mpaka siku hiyo tarehe 9 Disemba mwaka 61. Kitu kikubwa ambacho kimefanyika mpaka sasa ni kuanzishwa na kuboreshwa kwa mifumo ya ulipaji wa mishahara ya serikali. Hali hiyo imepelekea watumishi kupata mshahara kwa wakati, na hata wale ambao wanaripoti kazini imekuwa ni rahisi kupata mshahara kwa wakati. Kuimarika kwa utawala bora. Wananchi wamekuwa wakishirikishwa katika masuala mbalimbali kupitia mikutano na vikao mbalimbali ngazi ya chini, na hivyo imepelekea wananchi kuchangia katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya taifa la Tanzania. Tukiwa kwenye idara ya mifugo, huduma za ugani zimeendelea kuboreshwa. Kumekuwa na ongezeko la huduma za ugani kwa kuongeza ajira za maafisa wa mifugo. Wilaya ya Mbarali ina jumla ya maafisa ugani 42 ambao wanatuhudumia katika maeneo mbalimbali. Ngazi ya wilaya kuna wataalamu 8 na ngazi ya kata kuna wataalamu wapatao 34. Kabla ya uhuru kulikuwa na afisa ugani wachache, jambo ambalo lilidhoofisha huduma za ugani katika wilaya yetu ya Mbarali. Tukija kwenye elimu ya msingi, kuongezeka kwa idadi ya shule za msingi, hadi sasa kuna shule za msingi 122. Kati ya hizo 116 ni za serikali na 6 ni za watu binafsi na taasisi za dini. Pia kumekuwa na ongezeko la miundombinu ya shule ikiwemo vyumba vya madarasa 915, ofisi 166, madawati 16,819, matundu ya vyoo 1950 na nyumba za walimu 337. Lakini pia tupongeze idara ya elimu, tupongeze halmashauri yetu, tupongeze wazazi, tupongeze walimu, tupongeze chama cha walimu, viongozi wao tuko nao hapa. Ufaulu wa safari hii wa darasa la 7 umekuwa ni 87%. Haijawahi kutokea ndani ya wilaya yetu. Tujipongeze kwa makofi mengi kwa hatua hii ambayo tumefikia. Kwenye idara ya afya kumekuwa na ongezeko kubwa la miundombinu. Kabla ya uhuru, huduma ya afya katika wilaya ya Mbarali zilikuwa katika hali duni. Hapakuwa na miundombinu bora ya utoaji huduma za afya, na kabla ya hapo wilaya yetu ilikuwa na vituo takriban vitatu tu vya kutolea huduma ya afya. Lakini sasa hivi ninapoongea tuna vituo vya kutolea huduma 61 ndani ya wilaya yetu, na hii inajumuisha hospitali 2 tulizonazo, vituo vya afya 7 na zahanati 52. Pia hapakuwepo na huduma za upasuaji. Tunaposherehekea sasa miaka 60 ya uhuru, wilaya kwa juhudi za serikali na wananchi tunavyo sasa vituo 4 ambavyo vinafanya huduma ya upasuaji. Kwa hiyo naomba niwashukuru kwa dhati viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliohudhuria hapa, wazee wetu viongozi wa dini, wakuu wa idara, majeshi yetu mbalimbali, wanafunzi mliohudhuria hapa, wananchi mliotoka kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia wale ambao ni wa kijiji hiki, tukiamini kwamba maadhimisho katika siku hii yatabaki katika historia ya vichwa vyenu kwamba siku moja tuliwahi kuadhimisha hapa, na hii miti ambayo tumeipanda leo hapa ni kielelezo tosha za maadhimisho ya siku ya uhuru ambayo ni miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania.
Ya, kwa jina mimi naitwa Allen Miti, mimi ni mhifadhi misitu wilaya Mbarali. Uamuzi wa kuadhimisha sherehe za uhuru wa Jamhuri wa Tanganyika kwa kupanda miti katika eneo hili la kata ya Kapunga, kata ya Itamboleo, shule ya sekondari Kapunga ni wa msingi kwa sababu eneo hili ni kame sana, kama ambavyo mnaweza kuona eneo hili lina ukame, na uamuzi huu utakuwa na manufaa kwa sababu tunapanda jumla ya miti 7350 kwenye eneo hili. Kati ya miti 7350, miti 7000 ni miti ya vivuli, mapambo pamoja na mbao. Lakini miti 350 ni miti ya matunda ambayo tuna maparachichi hapa, tuna mipera, tuna miembe pamoja na mapashen. Kwa hiyo kwa ujumla baada ya zoezi hili tutakuwa na kazi kubwa ya usimamizi wa kusimamia eneo hili na kuhakikisha kwamba miti tuliyoipanda inaweza kuota na kustawi kama ambavyo tumetarajia. Na baada ya hapo naamini shule hii itakuwa na manufaa makubwa. Lakini sio shule hii tu. Tumesema ziko shule nne. Tuna shule ya sekondari Kapunga ambayo ni hii, tuna shule ya sekondari Itamboleo, lakini pia tuna shule ya msingi Kapunga A na Kapunga B. Hii miti yote, amini hizi shule zote zitapata miti hii ya matunda. Kwa hiyo kwa ujumla wake patakuwa na manufaa, wanafunzi wataweza kupata matunda, lakini pia hali ya hewa itabadilika kwa sababu vivuli vitakuwepo na mazingira ya kusomea kwa kweli yatabadilika.
Kwa kweli siku ya leo tumefurahi sana kwenye maadhimisho yetu. Tumekimbia, tumepanda miti, lakini tumefurahi kwa sababu kazi ya Mama Samia Suluhu kwa kweli inatisha. Ni mbio mbio inakimbiza. Hongera sana mwanamke mwenzetu. Majengo tunafanya ziara toka jana, majengo yanaenda vizuri kabisa. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mfune, kwa kweli kazi anafanya. Tuko naye vizuri na tunakimbizana naye kama ulivyoona leo, siku ya leo. Tuko vizuri sana yani.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Edwin Sikwese, afisa tarafa hii ya Ilongo, ambapo leo ndo tumefanya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Kwa kifupi kabisa, kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa SSH, kwa mambo makubwa anayoyafanya kwa kweli kuelekea miaka 60 hii ya uhuru. Mheshimiwa Rais anatupigania, amefanya mambo mengi, anaonekana ametupa vituo vya afya vya kutosha katika wilaya yetu ya Mbarali, sasa katika tarafa yangu ya Ilongo tuna madarasa ya Uviko, mambo yanaenda safi. Kwa kweli nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu. Lakini pia hapa Kapunga leo hii katika shule ya sekondari ya Kapunga tunaazimisha kwa kupanda miti. Tumepanda miti ya matunda karibia miti 7,000. Tunamshukuru kwa kweli Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mfune anatuongoza vema, ndio jemedali wetu katika wilaya hii na ndio msimamizi mkubwa wa haya hapa maadhimisho. Kwa kweli tunamshukuru na tunapanda miti kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru. Asante sana.